Asante sana. Baada ya kuangalia kisa, kupata mjadala kidogo, Wakenya walikuwa na hisia mbalimbali hata hivyo kuhusiana na swala hili la ni nani wa kulaumiwa iwapo binti atajitia katika ukahaba kama wengi wanavyolaumu, ama mtoto huyu kusimama ama kupotoka kimaadili, nani wa kulaumiwa? Tazama kauli za Wakenya.
Malezi ya mtoto wa kike ni malezi ya baba na mama, si jamii nzima yote.
Wazazi wengi ni kama wengi wako tu kwa biashara mara nini, alafu kama hata mwalimu akitaka ku discipline huyo mtoto, mzazi anasema mimi nitampeleka kotini. Sasa hiyo inafanya hao watoto wanakuwa na vichwa ngumu, hawawezi kuwa na discipline.
Mtu wa kwanza kulaumiwa ni mzazi ama guardian mwenye anamlea, kwa sababu akiwa mdogo atafundishwa na wale wenye watamlea. In most cases ni mama ama baba ama guardian kama hana wazazi wake kwa kumzaa.
Msichana kuwa malaya kulaumiwa ni jamii.
Naweza kumshughulikia, lakini unajua wazazi wao watasema, we kwa nini unaingilia jambo kama hili kama huyo si mtoto wako?
Hapo failure inaweza kuwa ni kwa jamii.
Mtoto akiharibika inategemea venye alilelewa na mzazi wake kutoka chini.
Naam, shukran sana mtazamaji, ndo kauli hizo. Wacha nirudi kwa wageni wangu waweze kuzichachawizia kauli zile. Kimombo wanaita kuzifanyia reaction. Dan, malezi ya mtoto. Shiko, ukisema labda hapa kwamba mtu akiwa kahaba watu watalaumu kwa sababu ni kama ni umma labda inachukulia kwamba kuwa kahaba ama kufanya kazi ya ukahaba, umma mara nyingi inachukulia ni kama kupotoka kimaadili, lakini kwake Shiko anasema hiyo ni shughuli, kazi kama kazi nyingine. Ni kwa nini basi watu wafikirie mtu kupotoka ni mzazi peke yake ndo amepotoka pia yeye? Umma unacheza sehemu gani pale?
Kwa sababu jukumu la kwanza la malezi ya mtoto ni kwa wazazi wake, kwa sababu hao ndio walioweza kufanya maagano wakaweza kumzaa yule mtoto. Kwa hivyo mzazi ana jukumu kubwa, ndio maana unapata Waswahili wanasema mzazi ni kama Mungu wa pili. Ndio ana jukumu kubwa la kuweza kumjenga kimaadili yule mtoto jinsi unavyotaka awe. Lakini kuna kiwango yule mtoto atakapofika, akili yake itakapokuwa imekomaa, basi ana uwezo wa kufanya maamuzi pekee.
Sawa.
Kulingana na sheria ya Kenya, ni akifika miaka 18 ana uwezo wa kufanya maadili.
Naam, Shiko, kuna pahali popote ambapo jamii iliweza kukukalisha chini, labda wajomba zako, shangazi zako, majirani, kwamba usifanye hii kazi? Umma unacheza sehemu gani katika kunyosha maisha yako?
Hakuna mtu alinikalisha chini. Unajua hii ni decision mtu ana make, si kulazimishwa, nilijitakia. Kwa hivyo mimi mwenyewe ndio nilitaka kufanya sex work. Kwa hivyo sioni mbona jamii ingilie, familia ingilie. Hiyo ni decision yangu mimi as a person na nilikuwa over 18 years. Kwa hivyo hakuna mtu angenikalisha chini kuniambia juu ya life yangu.
Naam, naam, asante sana. Ilikuwa ni uchachawizo tu wa kauli za Wakenya. Wacha tuangalie katika kiwambo chetu cha kisasa, kiwambo leo, chimbuko la ukahaba. Naam, ukahaba ulianza wapi? Wacha tuangalie katika kiwambo chetu cha kisasa, ukipenda super screen hii, tuangalie ukahaba umetajwa kuanza kitambo sana, manake inatajwa kuwa biashara ya jadi ya kale zaidi ulimwenguni. Vile vile kwenye Biblia kuna makahaba kama Rahab kutoka Jericho pamoja na Tamara ambaye ni katika uzao wa Daudi, uzao ambao ulikuja baadaye Yesu akazaliwa. Huyu kahaba Tamara vile vile alikuwa katika Biblia. Kwa hivyo ukahaba si wa jana wala leo, ni wa kitambo. Wacha tusonge mbele, mwelekezi wangu Mwadime, tuangalie zaidi ukahaba huu vipi ukazama. Taifa la Israeli lilitajwa sana katika kuendeleza ukahaba, haswa Israeli ya kale katika sehemu ya Kanani ilitia fora kabisa kwa ukahaba katika ilipokuwa ukahaba ukitumika kama njia ya ajira. Naam, vile vile ukahaba katika Ugiriki, Roma, bara Asia ulifanywa zaidi, lakini kule ulifanywa kama njia ya kuabudu miungu midogo midogo. Asia kule, Roma Na Ugiriki. Katika karne ya 21 ambayo ndio tunaishi, ni kwamba ukahaba umekuwa sasa wa kimataifa. Makahaba wanasafirishwa kutoka taifa moja hadi jingine. Makahaba wanasafirishwa kutoka mataifa labda Kenya, Uganda, Tanzania, wanaenda Dubai ili kufanya ukahaba kama kazi, Uchina, Israeli, Uturuki na sehemu nyingine za bara Ulaya. Naam, kulingana na UNICEF, shirika hili linaloangazia shughuli za watoto, makuzi ya watoto, liangazia kwamba asilimia 30 ya watoto wa kike watoto wa kike na wa kiume kati ya umri wa miaka 12 na 18 pwani ya Kenya wanajihusisha katika ukahaba ama utalii wa kikahaba, shughuli ambazo zinafanywa ili kuvutia watalii. Katika asilimia 35 ya kundi lile, watoto wa miaka 12 hadi 18 wanafanya ukahaba, matendo haya bila kutumia kinga. Naam, ndo takwimu hizo, baadhi ya takwimu kuhusiana na ukahaba nchini Kenya. Kwa hivyo wacha turudi kwa wageni wetu tuangalie baadhi ya sheria ambazo labda zinathibiti ukahaba hapa nchini Kenya. Shiko, tumeona ukahaba si wa jana wala juzi, wa jadi. Umepata changamoto gani katika kufanya shughuli ya ukahaba?
Ukahaba ndio sex work inatupea challenges mingi, kushikwa na polisi, kushikwa na city council. Saa zingine ukipatana na client mbaya anakataa kukulipa, unaweza pata client anakurape, na ukienda kureport rape case ya client, kama polisi anajua ni sex worker, anakataa kuchukua cases zetu. Sex workers kuuliwa na client, sex workers kuuliwa na polisi. Kwa hivyo inakuwa ni challenge sana kufanya hii kazi yetu.
Na juzi Dan pamoja na Shiko katika jarida letu la Nairobian tuliangazia pale jinsi wanawake ambao usiku ni wake wa watu, mchana wanaenda kufanya ukahaba. Ushawahi kushuhudiana na watu kama hao Shiko? Labda wako wazazi, usiku ni wake wa watu, mchana.
Ndio wako, kuna sex workers wako married. Ndio.
Kwa nini tuwe na hali kama hii? Hawa watu wako na waume, labda hata zile nguo na vipodozi walivyonavyo wamenunuliwa na waume zao. Kwa nini waende kufanya hii shughuli?
Moja, kuna masuala mengi. Unajua, ikija katika masuala ya ukahaba inatokana na mtu mwenyewe binafsi, na saa zingine pia inatokana na hali ya kuweza ile inaitwa peer pressure kutoka kwa watu wenzako, wanawake wenzako ambao unaona pengine kimaisha ukijifananisha nao unaona wanaendelea, na ni kwa sababu wako na biashara moja ama nyingine ya ziada bila wewe kujua, na unapopelelezwa unajipata kwamba wao wanafanya ukahaba na wanakuonyesha kwamba wewe pia unaweza kufanya na kupata. Sasa tamaa saa zingine ya mali, tamaa ya kufikia kiwango cha kimaisha ambacho hakiko ama kujikimu kimaisha, inapelekea watu kuweka maadili mengine nyuma na kuweka hali yao ya uhitaji fulani mbele ili kuingia katika ukahaba.
Na mwaka 2012 aliyekuwa meya wa jiji la Nairobi akatangaza kwamba makahaba pamoja na wateja wao washikwe. Ukahaba ni halali ama ni haramu, Dan?
Kulingana na sheria za Kenya ukahaba ni haramu. Kulingana na sheria za Kenya ukahaba ni haramu, bado haujapitishwa kuwa halali.
Na
Na sijui kama Shiko pengine atatuambia
ni kwa nini hatuna wafungwa makahaba, Shiko, ambao wameshikwa wamefanya ukahaba wakatiwa ndani? Mbona hatuna? Sheria ni wapi imetepetea ama ni wapi kuna pengo? Kwa nini hamwezi kushikwa kufungwa?
Kwa sababu hakuna evidence. Utanishika, utanishikia nini? Alafu unajua unanishika peke yangu, nishiki na client. Una evidence gani nilikuwa nafanya ukahaba?
hapo sasa ndio inapoleta ule mtafaruku wa kisheria.
Ehe.
Maana hata yule mwanamke alipoletwa kwa Yesu kupigwa mawe, Yesu akawauliza, akaambia kama mtu hajatenda dhambi hawe wa kwanza kumtupia mawe huyu, lakini hawakumleta mwanamume waliyemshika naye. Sasa hapo hapo ndo sheria sasa inapotepetea katika hali ya kutoweza kumshika mtu. Ndio utamwona mtu amevaa nguo barabarani, unaona amengojea, ukimshika ukisema nkahaba, atakwambia mimi nilikuwa namngojea boyfriend yangu, au utamfanya nini?
Naam.
Sasa hiyo ni hali inaleta mtafaruku mkubwa.
Shiko, wewe watakaje kisheria, wewe kama kahaba wazi wazi, kahaba paruanja
Yeah. I mean, ningeulizwa ningesema ingewezekana sex work ikuwe decriminalized. Ndio hata sisi kama sex worker tuache kudhulumiwa na clients wetu. Unajua tunaifanya, wengine wetu wanafanya kama wameficha, vile unasema married sex worker, the young sex workers pia wanafanya kama wameficha. Watu wanaogopa familia zao, watu wanaogopa majirani kujua unafanya kazi gani, maybe ya discrimination ya watoto. Lakini ikikuwa decriminalized sex work, tunaweza fanya kazi yetu vizuri bila hatia, bila kuulizwa na mtu, kwa sababu hata tukishikwa sisi tunaenda tunaandikiwa loitering with intention of prostitution.
na indecent?
Unaloitaje we?
Si uandikiwe loitering with intention of prostitution. Unaloitaje na wewe si wazimu ati kuzurura zurura? Hapana.
Na unajua unachofanya, uko pale kimpango, unategea mteja wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shiko, labda nikuulize swali la mwisho. Je, huyu mwenzako Karo tuweza msaidiaje katika hali yake? Maanake najua anaishi na mafadhaiko, sonono.
Karo nitasema ana need kukalishwa chini, aongeleshwe. Kama okay, pia alikuwa na trauma. Unajua kurepiwa na wanaume wanne si mchezo. Hata apart from a sex worker, any woman akirepiwa si mchezo. Kwa hivyo ako na hiyo trauma, ana feel pain, anaona ni kama wazazi wake walifanya masaibu yote ikafanyika. Yeye Karo kama vile nimeona, naona angetaka kuacha sex work, lakini ni vile hana uwezo ya kusoma na kila kitu. But mimi unaona kama mimi siwezi taka kuacha kwa sababu hiyo ni kazi yangu. Nimejitolea kuifanya.
Naam.
Kwa hivyo sisi kuna difference between sisi na mimi na Karo, kwa sababu Karo ni kulazimishwa na situation. Mimi ni kufanya kazi kama kazi ingine.
Naam, katika hali ya kumalizia malizia, Dan, kwa nini jamii hungoja mpaka kitu kiharibike ndio jitokeze? Karo alichukuliwa na aliyekuwa waziri huyu wa ardhi Charity Ngilu, atamsomesha kama alivyoahidi mpaka chuo kikuu. Ni kwa nini jamii hungojea sana mpaka kitu kiharibike, mtoto akose masomo miaka miwili, mtoto awe mgonjwa mpaka utumbo unatoka nje ndio aje kusaidia?
Maana dunia watu wamekuwa wachoyo na watu hawapendani tena kulingana na upendo jinsi inavyotakana. Kwa hivyo watu hawabebeani majukumu. Mimi huona sana leo Lofty, ukiwa mgonjwa, watu ili kuchanga pesa hawatachanga, lakini utapata kwamba mtu tu anapofariki watu watatoa hela na kuja pamoja. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo watu wangetakana wabadilishe mawazo na kuchukua jukumu. Lakini kwanza lazima tuelewe ya kwamba jukumu la mtoto liko kwa mzazi. Na mzazi anaweza aminika sana akienda kuomba usaidizi kwa ajili ya mtoto badala ya mtoto mwenyewe anapotaka kwenda kuomba usaidizi. Kwa hivyo wazazi lazima wachukue jukumu, sio tulete watoto ulimwenguni alafu hatuchukui jukumu la kuwalea wale watoto kulingana na maadili yanavyostahili.
Naam.
Hiyo ndio shida kubwa inayosumbua ulimwengu leo, ya kwamba watu wanaleta watoto lakini hawataki kuchukua jukumu la kulea watoto kulingana na maadili yanayostahili.
Asante sana Dan Mgera, mshauri nasaha, pamoja na Shiko Kahaba Kimasomaso, Kahaba Paruanja, amejitolea kuyazungumzia haya. Kilikuwa ni kisa cha Karo, na labda nikimalizia, mwelekezi wangu Mwadime, niruhusu nisome jumbe mbili tatu. Na Shujaa Abraham Osei at KTN News, Lofty Matambo anasema kupotoka kwa mtoto ni jukumu la mzazi na mwalimu kwa ajili ya malezi bora. Na Sharif Ayub at KTN News anasema kuzaliwa ndiyo tu kwa mzazi, kidesturi mtoto huwa ni wa jamii. Peter Mula unasema Lofty Matambo, both parties, labda Kiswahili ni kwamba sehemu zote mbili zinafaa kuhusika vilivyo katika kulea mtoto. Tumekuuliza, je, kufaulu ama kupotoka kwa mtoto ni jukumu la nani? Ni mzazi ama ni umma? Na bila shaka asilimia 60 wamesema ni jamii na asilimia 40 wamesema ni mzazi. Shukran za dhati, samahani, asante sana kwa kuweza kuwa nasi kutoka mida ya 12 mpaka sasa twamalizia pamoja na wageni wangu. Ndio kimekuwa kimasomaso hicho, show nzuri kabisa kuweza kujali hisia zako, kujali unakotoka unakokwenda kimaadili. Mie Lofty Matambo anamalizia hadi juma lijalo. Mwelekezi wangu anasema leo hatutakuwa na vimbwanga, tuwe navyo juma lijalo. Mambo yamekuwa mazito. Shukran, uwe na Jumamosi ya kukata na shoka usiku huu.